Alichokiposti msanii Mbosso kimeweza kuwacha watu wengi sana na majonzi, lakini pia manunguniko na kuweza kukumbuka moja ya historia ya kile ambacho walikuwa hawafahamu kuhusiana na Mbosso pamoja na mtoto wake huyu ambaye unamuona kwenye picha. Kiukweli ni story ambayo ukisikiliza unaweza kuona kama ni ya kawaida kwa namna fulani hivi, lakini the way Mbosso ambavyo ameweza kuelezea hii story ni dhahiri kabisa kwamba kumbe kuna mazito ambayo yalikuwepo huko nyuma, lakini amejikuta akijutia na kusema kwamba anatamani at least kama muda ungeweza kurudi nyuma ili aweze kuja kugundua makosa yake na kuweza kuomba msamaha kabla hayajaweza kufika kwenye mioyo ya wale ambao waliweza kuwaumiza. Mbosso amesema kwamba sasa hivi ni kama vile kila wakati akikaa anajikuta ni kwamba moyo wake unamsuta na kujaribu kumkumbusha maumivu ama moments za kitambo zaidi ya miaka 7-8 iliyopita, katika wakati ambao tayari alishakuwa amesahau na amesha move on. Na issue kubwa ni kuhusiana na huyu mtoto wake hapo ambaye unamuona kwenye picha. Sasa je, ikoje hii? Ngoja mimi nikusanue hapa uweze kufahamu kile ambacho kinamjutisha Mbosso, kinamfanya anashindwa kupata amani na anatamani kukiri, ingawaje ndio hivyo tena, kila kitu kilishagaisha. Before sijakupa hii update full in details hapa, naomba nikukumbushe muda wangu ambaye bado ulikuwa huja subscribe, basi bado hujachelewa. Tumia sekunde moja tu kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kuhusiana na historia ambayo Mbosso ameamua kushare na sisi kwa ajili ya kutoa fundisho kwa watu wengine, lakini pia kuonyesha kwamba kumbe yeye mwenyewe pia alikuwa ni mmoja wa watu ambao walikuwa wahovyo kwa namna fulani, kwa mujibu wa yeye alivyoweza kuzungumza. Mimi naitwa Gabi Official, tuanze tu moja kwa moja. Sasa kama kawaida tunafahamu huyo unayemuona kwenye screen ni mtoto wa Mbosso, and of course hata ukimuona tu sura yake, appearance ya kwake, unaona kabisa yes, it is completely Mbosso mwenyewe. Sasa ya Mbosso ameweza kushare story kuhusiana na kile ambacho kilishawahi kutokea mwaka 2017 18 hivi, wakati huo huyu dogo ndio alikuwa anazaliwa, ambapo kwanza kabisa ametusimulia na kusema kwamba mimi nina watoto wengi sana ambao design kama watu wengi hawajui kwamba Mbosso ana watoto wengi. So Mbosso amesema kwamba yeye ana watoto wengi na wengine hawajulikani public, lakini wachache ndio wanaojulikana. Lakini amesema miongoni mwa wasanii ambao wana watoto wengi, basi yeye anaweza akaa kwenye listi, na anasema kwamba moja ya mtoto ambaye mpaka leo hii hisia na moyo unanisuta na kuona kwamba itabidi niweze kumwomba msamaha, lakini nikicheki umri wake naona bado hajafikia, ni huyu ambaye unamwona kwenye skrini yako hapa, ambapo inasemekana yeye kwa mujibu wa yeye anasema wakati huyu mtoto akiwa bado ni ujauzito, kwa sababu mama yake hakuwa naye na uhusiano ule wa moja kwa moja, alikataaga kabisa na kusema kwamba hii mimba sio ya kwake. Ilifika kipindi mke wake ama mpenzi wake ambaye ndio mama wa mtoto huyu alitakaga kwenda kujinyonga baada ya kuona kwamba Mbosso ameweza kukataa ujauzito, kwa sababu tayari alishakuwa amemtambulisha mpaka nyumbani kwao na kusema kwamba huyu ndiye mume atakayeweza kunioa. Lakini Mbosso anasema kwamba yeye mwenyewe ilibidi aweze kuzingua kwa sababu hakuwa tayari, lakini pia alikuwa na wasiwasi kwamba ujauzito sio wa kwake. Anachojutia zaidi Mbosso anasema kwamba hakuweza kushughulikia ujauzito kabisa mpaka mtoto alivyokuja kuzaliwa, na kipindi ambacho mtoto alikuwa mchanga kabisa, huyu mama wa mtoto huyu alijifungua kwa operation, lakini Mbosso anasema hakutoa hata shilingi 100 kwa sababu alijua kabisa kwamba hawezi kuhudumia kiumbe ambacho sio cha kwake, kutokana na kwamba alikuwa hajaweka userious kwa huyu mwanamke na ujauzito ulipatikana kwa bahati mbaya. Anasema kwamba baada ya kupita kwa takriban ya mwaka mmoja bila kwenda kumuona huyu mwanamke tangu alipoweza kujifungua, ndipo ambapo siku moja akaja kutumiwa picha ya mwanae huyu, na alivyoiona ajikuta anadondosha machozi na kuona kwamba kumbe kweli alikuwa ni mtoto wake, baada ya kuona anafanana kabisa. Lakini pia hata majirani ambao walikuwa ni marafiki zake na Mbosso waliokuwa karibu wanakaa karibu na yule mwanamke walikuwa wanamwambia Mbosso kwamba hii ni product yako, lakini hakutakaga kabisa hata kuziona picha. So baadaye baada ya kuja kuziona picha wakati mtoto ameshakuwa kuwa, akaja kuona vitu vingi sana mtoto anafanana naye. And of course hii picha unaiona hapo ilipigwa mwaka 2019 kitu kama Agosti hivi, ndivyo ambavyo Mbosso aliweza kupiga picha na huyu mtoto, na ilikuwa ni wakati ambao aliamua kupiga moyo konde akamtembelea mama yake pamoja na huyu mtoto kuweza kwenda kuwaona. Lakini anasema mpaka sasa hivi ana uhusiano mzuri kabisa na mama yake kwenye malezi ya huyu mtoto, ingawaje anasema moja ya kitu ambacho kinamsuta kwa kiasi kikubwa ni kila akikumbuka zile moments za kukataa ujauzito, na akijaribu kumwangalia mtoto huyu anajua kabisa kwamba sikumlea mimi, mama yake alizaa kwa operation bila mimi kuhusika kwa chochote kile pale, maana wazazi wa mwanamke ndio waliohusika kwa kila kitu. Na anasema kwamba anajaribu kufikiria mara mbili mara tatu ujasiri pamoja na huruma alionayo mamake na huyu mtoto ya kuweza kumlea mtoto, lakini baadaye akaja kumkubalia Mbosso kwamba okay, umeona ni mwanao, na hakutaka kumfukuza Mbosso mpaka wakati ambao mtoto alikuja akakua. So Mbosso anasema kwamba hili anatamani liweze kuwa funzo kwa wengine kwamba kama unaona kabisa mwanamke uko naye alafu imefikia hatua amebeba ujauzito, usiache mapema. It's better ukasubiri product ikaja kutokea alafu uje kuona sio ya kwako, uje ukatae, lakini sio kukataa kipindi ambacho mtoto bado hajazaliwa, kwa sababu anajaribu kufikiria vipi kama ingetokea huyu mtoto angeweza Toka, yani mamake angeweza kumtoa ujauzito akafanya abortion, au vipi kama mamake angepoteza maisha kipindi ambacho alikuwa anajifungua, automatically ingekuwa ni sababu ya Mbosso kwa sababu hakuwa anatoa huduma na vitu kama hivyo. So ameweza kushare na sisi story kama hiyo hapo hivi, na akasema kwamba anajuta sana, lakini anatamani mwanae aweze kuja kukua ili ndio aweze kuja kumwomba msamaha akiwa na akili timamu kabisa, hataki kulifumbia macho swala kama hili hapa hivi. So hii ni story ya Mbosso ambayo ameweza kushare na sisi. Nimeona tu nikusogezee hapo kwa sababu inaweza kaa ina impact kwa namna fulani hivi, lakini pia faida kwa upande wako wewe ambaye pengine unaweza kuwa ni kijana na umekutana na situation kama hiyo hapo hivi. Lakini comment yako ni ipi kuhusiana na hiki? Una kipi cha kusema kuhusiana na hii story ambayo Mbosso ameweza kushare na sisi? Tuambie kwenye sehemu ya comment hapo, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapo kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.